Bismillahi astaftihu bihi walhamdulillahi astazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah المبعوث رحمة للعالمين القائل في حديثه الشريف خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد. Mheshimiwa shekhe wetu, mgeni wetu Sheikh Hassan Saleh na ndugu yake wa karibu Sheikh Muhammad Albini, Mheshimiwa Sheikh Talib Ahmed, imamu wa Masjidi Al-Huda na madrasa iliyokuwepo hapa Al-Huda, Mheshimiwa rafiki yangu ndugu yangu Sheikh Uthmani Khamisi, imamu msaidizi wa msikiti wa Mtoro, Mheshimiwa Dr. Musa Amanzi, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Ali Hassan, Mheshimiwa Sheikh Abdallah Mzee Jabu, Mheshimiwa kaka yangu Ali Njuki, Mheshimiwa Alhabibi Sheikh Jumu Mfaki. Watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, bora ya maamkizi ni maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sisi jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin kwa sababu nyingi sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa mwaka huu ni mwaka wa 30 toka tuanze hizi harakati za kuhifadhisha Qur'ani. Mwaka 30 huu ni pale tulipoanzia mashindano ya Qur'ani ya kuonekana hadharani. Toka 92 mpaka 2022 hakuna mwaka hata mmoja sisi hatukutoka hadharani katika mashindano ya Qur'ani. Ndio tunasema ni miaka 30. Lakini haraka hizi kwa upande wetu sisi zilianza nyuma kidogo, zilianzia toka pale mwaka 1984 pale shekhe wetu almarhumu Sheikh Ishaqa Abdul Khair alipotuanzishia darsa ya tahfidhi al-Qur'an al-Karim pale katika msikiti wa Mkwajuni, Masjid Ridha Kinondoni. Pale kwa sisi ndio tunahesabu mwanzo wa harakati za kuhifadhisha Qur'ani. Lakini huu mwanzo usihesabike kwamba sisi ndio wa mwanzo kabisa. Sisi tuliwakuta wazee wameshatangulia katika haya majambo. Wazee walitangulia, kuna watu watatu maarufu. Shekhe wetu Ismail Muhammad, kuna shekhe wetu Ustadhi Adam Ahmed, kuna shekhe wetu Alhadi Umar. Hawa mashekhe walisoma kwa Sharifu Hussein Al-Badawi, na hawa waliweka msingi mzuri katika jiji hili la Dar es Salaam na katika nchi hii kwa ujumla wake. Sisi tukaja hapo tukaanza na haya mambo, na haya ndiyo hapa ambapo walipofikia. Bila kumsahau shekhe wangu Sheikh Talib, ndugu yangu Sheikh Talib. Sheikh Talib, ukiangalia hizi haraka za tahfidhi muntadhim, haraka za nidhamu zilizokuwa na utaratibu mkubwa huu, zilianzia kwake kutoka katika Rabitatul Alamul Islami. Alizunguka nchi nzima hii kufanya research, na matokeo yake ndio tukaanza kusimika vituo vya namna moja au nyingine, na mpaka sasa hivi kazi hii anaendelea nayo akiwepo hapo katika Madrasatul Huda. Njoo tembelea uone Madrasatul Huda, utaona nini anachokifanya Sheikh Talib. Ndugu zanguni katika imani, mwamko wa Qur'ani umekuwa mkubwa sana. Hivi sisi kwa nini tunapenda sana kulifanya hili jambo? Sisi tunalifanya hili jambo sio Qur'ani kama Qur'ani tu isomwe vizuri, isomwe kwa sauti nzuri kama alivyoisoma shekhe, lakini lengo letu kubwa ni kuilea hii jamii ili iweze kushikamana na Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ndio lengo letu kuu. Hawa watoto tunajaribu kuwafinyanga kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii jamii yote tunajaribu kuirekebisha kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mashindano ya Qur'ani, hii mikusanyiko ya Qur'ani, lengo lake ni kuibadilisha jamii kuelekea katika mwelekeo wanaotaka Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kazi inatakiwa sisi wote tushirikiane, tuwasaidie walimu wa madrasa, tuziimarishe madrasa zetu, tusaidie harakati zote zinazofungamana na mambo haya, kwa sababu ili jambo ni jambo la kijamii na jambo ambalo linaloendeleza jamii kwa ujumla wake. Sitaki nichukue muda mrefu sana. Mazungumzo kama haya tushasema sana. Tunaomba ndugu zangu ni Waislamu tusimame na Qur'ani, kwani Qur'ani ndiyo msingi wa mafanikio. Tunaweza tukajilaumu sisi, mbona hatuendelei, mbona hatuna mafanikio? Lakini tujiangalie, je, katika Qur'ani tupo vizuri? Mwenyezi Mungu anasema aya maarufu ile, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayeacha dhikri, na dhikri pale ni Qur'ani, atakayeacha hii Qur'ani fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya tabu. Maisha ya tabu ni wapi? Hapa hapa duniani. Kwa hiyo tunaweza tukaona sisi hatufanikiwi, tujiulize, tuangalie watoto wetu tunawalea vipi, sisi wenyewe tuko vipi katika Qur'ani. Hivi tuna muda wa kuisoma Qur'ani na kuitafakari na kuifanyia kazi? Kwa hiyo shime watukufu wa Islam, tusimame na Qur'ani tuweze kubadilisha maisha yetu. Maisha yetu hayatoweza kubadilika kama hatukushikamana na Qur'ani kama alivyotaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, maneno haya huwa hayachoshi na hayaishi. Maneno hayachoshi na hayaishi. Tukisema tuendelee kusema tutasema mpaka asubuhi, lakini lisanul hali inaonyesha penye nia pana njia. Angalia huu msafara wa miaka 30. Mwanzo mashindano kuna mashindano mamoja mawili, lakini leo hii angalia kila kona kuna mashindano. Tusitosheke na mashindano. Mashindano yanatakiwa yaambatane na tabia zilizokuwa nzuri kwa watoto. Maadili mema tuhakikishe tunayapandikiza katika nyoyo za watoto wetu na jamii kwa ujumla, ili tuweze kupata jamii bora, tupate raia waliokuwa wazuri, tuisaidie serikali katika kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri na hata viongozi waliokuwa wazuri. Baada ya kusema haya niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.